Kwenye swali lililoulizwa katika muhadhara ule wa Masjid al-Ghuraba ambao ilikuwa ni swali la pili, muulizaji aliuliza kumuuliza Dr. Islam, na alimuainishia hasa akamwambia
Sheikh, swali langu huenda likawa lipo nje kidogo ya mada, lakini likawa lina munasaba sana na hali ziliyopo sasa hivi. Mathalan, inatokea baina ya pande mbili, kuna shekhe fulani au mashekhe fulani ikawa wana mtuhumu shekhe fulani, na kuna baadhi ya mashekhe wengine ikawa zile tuhuma wanazikataa na kuona kwamba mtu huyo yuko sawa.
Swali hilo litaendelea. Muulizaji anataka kujua masala, ukisikiliza tu utajua kwamba muulizaji anataka kujua masala yanayofungamana na aljarhu wa ta'dil, kujeruhi, kumfanya kwamba huyu ni mtu asiyefaa au huyu ni mtu anayefaa. Sasa muulizaji anataka kujua kutoka kwa daktari huyu kwamba ikiwa kuna watu wa pande mbili juu ya mtu fulani, kundi moja au upande mmoja unasema mtu huyu anafaa taadili hiyo, afaa kuchukua elimu kutoka kwake, afaa kusikilizwa. Kundi jingine linasema hapana, jarhi hiyo, anajeruhiwa huyo, anatuhumiwa huyo. Sisi wanafunzi tufanye nini? Yani kama atakujua hilo. Lakini akapiga mfano pale, huyu bwana ambaye aliuliza akapiga mfano pale.
Mfano, Sheikh Albani rahimahullah aliulizwa kuhusiana na Salman al-Auda kwamba kuna watu wanamtuhumu kwamba yeye ni katika Ikhwanul Muslimun, lakini yeye akajibu kwamba mimi sijui hilo kwamba yeye ni katika hao, lakini akasema natamani lau wangekuwa ni katika hao, basi hao Ikhwanul Muslimun wangekuwa kama yeye, kwa sababu tunajua sisi Ikhwanul Muslimun wao wanapiga vita tauhid na wanasema kwamba dawa ya tauhidi inaofarikanisha umma. Akasema lakini mimi ninavyojua kwamba huyu na wenziwe wao wanaisoma tauhidi, lakini pia wanasomesha. Kwa hivyo kama wangekuwa katika hao, basi bila ya shaka ingekuwa ni watu bora. Na mfano wa hilo pia ni pale,
Fupisha swali, fupisha swali.
Kuna mtu akamsimamisha pale, yule anasimamia na kutangaza pale, fupisha swali, akasema niishie hapa.
basi niishie hapo. Lakini sasa inakuwa vipi? Yani inapotokea hali kama hii, ikawa hawa wanamsema hivi, lakini kuna baadhi ya wanawachuoni pia wakubwa ambao wanampa tazkia mtu huyu, au ikawa wanaipa tazkia taasisi fulani na hawa wanaikawa wanaisema vibaya.
Hilo ndio lilikuwa swali limeletwa pale mbele ya daktari. Kijana anatafuta haki, anataka kujua ikiwa kuna mashekhe wanawatuhumu wenzao kwa tuhuma fulani, na kuna mashekhe wengine hawakubaliani na tuhuma hizo, wanawatetea. Sisi wanafunzi tufanye nini? Ataka kujua huyu. Nishamaliza kusoma swali lake na natoa ufafanuzi katika lile swali tulivyolielewa. Au tusitake kujua sisi, nazalisha tena, tuchukue tu elimu kutoka kwa yoyote, hata kwa ibilisi, tusiulize sisi. Suala la kutuhumiana silipo, maana wao wanatutuhumu sisi. Sisi tujinasibu na dawa salafia, sema hii ni hizbu salafi, akiwepo yeye Dr. Islam.
Salafia jadida hawa, msemo Barahiani na wenzake, hawa madakhila hawa, hawa jamia hawa wanatujeruhi, si ndio mambo yalivyo? Watu wajeruhiana, sio? Hapa tufanyeje sasa? Wengine nasema hapana, sisi bwana hatuko hivyo, mtusingizia. Na sisi tuambie bwana, nyinyi mahizbi, hizbiyun, la barakallahu fikum, la kathara Allahu amthalakum, nyinyi mahizbi, hamko katika njia sawa, njia yenu ni njia mpotofu, tarika yenu ya kisururi, sururia nyinyi sururiyun. Hapana, sisi sio hivyo. Nini cha kufanya? Mnaelewa ninachosema? Muulizaji ataka kujua jambo hilo, na jambo lipo, hili jambo lipo katika kujeruhi. Wao wanajeruhi, hawataki kujeruhiwa wao tu, lakini katika kujeruhi pia wao wanajeruhi. Kuna watu wanawajeruhi, miongoni mwa hao wanaojeruhi ni sisi, na wakikaa hawaridhiki ila watujeruhi, sio kabla wala baada. Kinachoangaliwa ni kwa haki, hilo ndio linaloangaliwa, kwa hoja, kwa dalili. Hilo ndio jambo kubwa ambalo linatazama. Sasa huyu muulizaji ameuliza hivi, haya ni masala yanafungamana na mambo ya aljarh wa ta'dil, ndio msingi wake. Natamani ningetaja maelezo kuhusiana na masala ya jarh wa ta'dil kabla sijasikizisha maelezo aliyoyatoa Dr. Islam. Tabidi nifanye hivyo kidogo, ili yale atakayojibu mtakuwa tayari nyinyi mshaelewa anapoelekea. Ni hivi, katika huu ulimwengu ulivyo wa Kiislamu, katika mambo muhimu sana katika hii dini yetu ni kuwepo mlango huu wa aljarh wa ta'dil. Kinachozungumzwa ni mtu aseme kwa ilmu na uadilifu, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Mnapozungumza fanyeni uadilifu, hata kama yule mnayemzungumzia ni ndugu wa karibu kabisa. Usitake kumnyanyua kwa sababu ni ndugu yako ukamtetea. Katika Uislamu la, kama ana makosa taja makosa yake, na usitake kumkandamiza mtu kwa sababu ya bughdha iliyoko kati yako wewe na yeye, ukamzungumza mtu huyu kinyume na usawa, ukamkandamiza. Nini? Kwa sababu ni adui yako, kwa sababu una chuki naye, pengine mlikosana katika mambo ya viwanja, mlikosana katika mambo ya biashara fulani, mlikosana katika kazi fulani, mlikosana, mlipishana kauli katika jambo fulani, mligombania kitu fulani. Haya ni mambo ya kibinadamu yanatokea. Sasa waulizwa, wasemaje kuhusu mtu fulani? Chuki na bughdha na uadui zisikupelekee wewe ukamzungumza yule mtu kinyume na uadilifu. Hilo ndio linalotakiwa katika maisha ya kawaida, mbele ya kadhi, kwenye mahakama, kwenye baraza, kwenye mazungumzo ya kawaida, bali hata katika mazungumzo yanayofungamana na dini. Na hii ndilo kubwa zaidi. Msizungumziane ila kwa haki na uadilifu. Huu ni msingi umewekwa katika Uislamu, na msingi huu wanawazuoni wa Kiislamu waliusimamia, wakailinda dini, wakaihami. Watu waovu wakawa wanaogopa. Kuna watu wakionekana, basi wale waovu wanakimbia. Wakihudhuria katika baadhi ya vikao, waongo wanatetemeka. Na mifano iko mingi. Kina Imam Ahmad aliingia mahali akamkuta mtu ana makaratasi yake anahadithia pale. Alipoingia makaratasi akatetemeka, makaratasi akaanguka kule, mwenyewe kaingia. Ni watu ambao la yakhafuna fillahi lawmata laim, wakaweza kuzidhibiti hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikadhibitiwa fatwa.
Ili watu wasizungumze katika dini ya Allah bila ya ilmu. Ni jambo linalokubalika katika Uislamu. Kwa hiyo msingi wa jarh wa ta'dil upo na ni msingi madhubuti sana, lakini kwa sababu ya ule ubinadamu kunaweza kutokea jambo lenyewe ni taarudul jarh wa ta'dil, kugongana kauli ya huyu anayesifu na kuadilisha na kutoa hukumu ya kwamba hii ni sawa au huyu yuko sawa, na kauli ya huyu anayesema si sawa, au yule anayekosoa au yule anayetuhumu. Upande huu na upande huu kauli zao zinaweza kupishana. Wewe wasemaje kuhusu mtu fulani? Watu hawa wasema huyu afaa, wengine wasema hafai. Huyu asema afaa, yule asema hafai. Pengine mtu mmoja mmoja au makundi ya watu, au huku kukawa na watu wengi huku kidogo, au wako sawa. Hilo jambo linaweza kutokea, lipo kibinadamu. Ukiingia mji wote uliza kuhusu mtu fulani, utakutana na watu wanaosifu na watu wanaoponda. Hii ni kawaida, ipo. Sasa maneno yanapogongana katika hali kama hii, hatuzungumzii maneno ya barazani sasa, tunazungumza maneno ya wanawazuoni sasa, maneno ya watu wenye khibra na utaalamu katika mambo, yakiwa yanagongana juu ya jambo fulani, inafanyika vipi? Tuyatupe yote? Hawa wasema hivi, wale wasema achana na habari hizo, achana nao hawa, ndio hivyo. La, kuna njia, kuna mambo kama manne hivyo wanawazuoni wanayazingatia. Jambo la kwanza, wanawazuoni wa hadithi na mabingwa katika fani hii, jamahirul ulamai au jamahirul muhaddithin, kundi kubwa la wanawachuoni wa hadithi, wao wanasema anna aljarha muqaddamun ala at-ta'dil wa in kana almu'addiluna akthara min aljarihin. Kauli ya wenye kujeruhi, tunazungumza mambo ya kielimu sasa, sio mtaani. Kwa mtaani watu wajeruhi wengi, wengine mpaka wajeruhi mpaka baba zao, mama zao, wala wajali, wajisemea tu. Tunazungumza sasa katika mizani za kielimu sasa. Limekuja jambo limeletwa hapo kwa wenyewe, tunazungumza kwa wenyewe, umenielewa? Jambo limeletwa, limekabidhiwa wenyewe, wazungumze, wakatofautiana. Hatuzungumzi tena mambo ya mtaani, tunazungumza jambo limepelekwa katika jopo la wanawazuoni, limefika kwa wanawazuoni, ima kwa wakati mmoja au nyakati tofauti, wasemaje kuhusu mtu fulani, wakapishana kauli zao. Wanawazuoni wa hadithi wanasema aljarhu muqaddamun ala at-ta'dili wa in kana almu'addiluna akthara min aljarihin. Ile jarhi na ile tuhuma itatangulizwa juu ya kule kusifu na kuadilisha, wajapo wakiwa wenye kuadilisha ni wengi kuliko wenye kujeruhi. Na huo ndio msimamo wa jumhur. Wabihi qala ar-Razi wal-Amidi wa Ibn as-Salah, wa innahu la sahih lianna ma'a al-jarih ziyadata ilmin. Na huo ndio msimamo wa sawa, kwa sababu yule mwenye kujeruhi ana ziada ya ilmu. Na maelezo kama haya ameyatoa al-Imam Shawkani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Irshadul Fuhul, huu ufafanuzi ambao nautaja. Kauli nyingine ya pili, annahu yuqaddamu at-ta'dil ala al-jarh, kule kuadilisha kutatangulizwa juu ya jarhi. Imam Shawkani akatoa taaliki yake pale kwamba wala budda min taqyidi hadha al-qawl bil-jarh al-mujmal, idh law kana al-jarh mufassara lam yatim ma ullila bihi min anna al-jariha qad yajrahu bima laysa fi nafsi al-amri jariha, ila akhir kalami. Kauli ya tatu, annahu yuqaddamu al-akthar min al-jarihin wal-mu'addilin, watatangulizwa walio wengi. Kauli ya tatu. Kauli ya nne kwamba zikigongana hizo kauli, fala yuqaddamu ahaduhum ala al-akhar illa bimurajjih, haitatangulizwa kauli ya mmoja juu ya mwingine isipokuwa kwa lenye kutia nguvu. Sawabu ni kauli ya jumhur. Hawa wanajeruhi na hawa wanasifu, wanatani, wanatuhumu, hawa wanasifu. Ndiyo kauli iliyokuwa na nguvu tangulizo, lakini kwa wale watu wenye khibra katika mambo. Hiyo ndiyo asli, na hasa itakapokuwa jarh ni mufassal, imetolewa maelezo Kwamba yule bwana katika maneno aliyozungumza ana kadha wa kadha wa kadha, na hili ni kosa. Anayesifu anasema mimi sijasikia habari hizo, ambayo hujasikia tu, sawa.